Mheshimiwa Hongoli atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Msukuma na Mheshimiwa Ali Keissy atafuata.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia kwenye bajeti hii ya mwisho. Mheshimiwa Spika, kwanza ni awali ya yote nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia zawadi ya uhai mpaka nikawa salama mahali hapa siku ya leo na kuweza kusimama katika bunge lako tukufu. Nashukuru sana, nasema asante sana kwa Mwenyezi Mungu kwa yote anayonijalia. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais, niwapongeze mawaziri wote, waziri mkuu na mawaziri wote na manaibu waziri kwa kazi kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya za kuhakikisha kwamba wanamsaidia Mheshimiwa Rais na hatimaye nchi yetu imeweza kupata mafanikio makubwa sana. Miradi mingi mikubwa ambayo imetekelezwa hapa nchini kama miradi mikubwa ya afya, sekta ya afya, miradi mikubwa ya sekta ya maji, miradi mikubwa ya miundombinu na miradi mingine ya umeme imeweza kutekelezwa na tumeweza kufanikiwa kwa sababu ya ushirikiano mzuri na kazi kubwa ambayo wanaifanya mawaziri wote na manaibu waziri wakishirikiana na Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu na watendaji wengine wote wa serikali. Kwa hiyo napenda kuwachukua nafasi kuwapongeza sana na kuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi kwanza kuishukuru serikali kwa kazi kubwa ambayo imefanya, hasa kuhakikisha kwamba inajenga barabara, miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 2624.27 kwa nchi nzima. Hii ni kazi kubwa, haijawahi pata tokea, lakini imeweza kutokea katika awamu hii, awamu ya tano. Kwa hiyo niombe sana, wakati bajeti tunaendelea nayo bajeti, niombe sana, kuna baadhi ya maeneo, kuna barabara zile ambazo zinaunganisha mkoa mmoja na mkoa mwingine au wilaya na wilaya bado hazijakamilika, basi nazo hizo ziweze kuingia kwenye mpango ili nazo ziweze kukamilika. Kwa mfano, katika jimbo langu la Lupembe, halmashauri ya wilaya Njombe, tuna barabara yetu ile ya Kibena, Lupembe, Madeke na hatimaye Mlimba, inaunganisha mikoa miwili kati ya mkoa wa Njombe na mkoa wa Morogoro. Barabara hii tumekuwa tukipangia bajeti toka mwaka wa kwanza mwaka 2016 mpaka leo bajeti ya tano tumeipangia fedha, lakini bado haijaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Niombe sana serikali, nikuombe sana ndugu Dr. Mpango, hebu barabara hii iweze kupata fedha ili ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Barabara hii inaunganisha kwanza mkoa wa Njombe na Morogoro kama nilivyoeleza, lakini pia inapita kwenye eneo kubwa sana ambalo kuna uzalishaji mkubwa, uzalishaji wa miti ambayo ni mbao, lakini miti ya kutengenezea nguzo, lakini na miti ya kutengenezea milunda ambayo tunaitumia katika ujenzi. Lakini pili, kwenye eneo hili pia ambalo tunapita, eneo hili la Lupembe ni eneo ambalo linazalisha zao la chai na mazao kama ya kahawa na mazao mengine ya matunda. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana kiasi kwamba tukipitisha tukiwa na barabara ya lami katika eneo hili, kwa hiyo eneo hili kwa maana ya mkoa wa Njombe utaweza kupata kimapato, utaweza kuongezeka sana kwa sababu ni eneo la kiuchumi, ni eneo la uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo inapofika wakati wa mvua nyingi, mazao haya ambayo nimewataja, kwa mfano mbao, nguzo za umeme, matunda mbalimbali ambayo yanazalishwa katika maeneo haya huwa hayawezi kufikia soko kwa sababu barabara hii inakuwa haipitiki. Kwa hiyo kumbe basi tukiweza kuijenga hii barabara kwa kiwango cha lami, mazao haya ambayo nimeyataja yataweza kufikia soko kwa wakati na hatimaye uchumi wa mkoa wa Njombe utapanda, lakini pia uchumi wa halmashauri ya wilaya Njombe ambayo inategemea sana sana hii barabara kwa asilimia kubwa itaweza kuongezeka. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwetu sisi wana Njombe kwa hii barabara ikijengwa kiwango cha lami. Kwa hiyo niombe sana serikali hii ya awamu ya tano ambapo inaendelea sasa hivi katika bajeti, kwa kuwa tumeipangia fedha, basi hii barabara ianze kujengwa, ipate mkandarasi na ianze kujengwa kwa kiwango cha lami, kwa sababu kila kitu kimeshakamilika. Upembuzi wa kina umeshafanyika, usanifu wa kina umeshafanyika, lakini pia makabrasha yameshaandaliwa, bado tu kutangazwa ili ianze kujengwa kiwango cha lami. Kwa hiyo naiomba sana serikali iweze kujenga hii barabara kwa kiwango cha lami ili hatimaye uchumi wa maeneo hayo uweze kua. Lakini jambo jingine, niipongeze sana serikali katika mapato, kuwa kwa mapato imeweza pia kupitia miradi mbalimbali ambayo imeanzishwa, imeeleza taarifa kwamba imeweza kuhakikisha kwamba katika kipindi kifupi, miaka mitano, jumla ya ajira milioni 12 zimeweza kuanzishwa au zimeweza kutokea kutokana na shughuli hizi za kiuchumi ambazo zinaendelea katika mahali hapo. Lakini katika hizi shughuli asilimia kubwa ni shughuli ni ajira ambazo zimetokana na kilimo. Kwa hiyo kumbe basi Tukiwekeza vizuri kwenye kilimo, tukipanua fursa nyingi za kilimo kwa kutengeneza hii miundombinu, tukipanua fursa za kilimo kwa kuwekeza viwanda vidogo vidogo kuviwezesha, basi ajira zitaongezeka haraka sana, kama inavyoonyesha kwenye taarifa kwamba kilimo kumbe ndio kimefungua ajira nyingi zaidi, ikifuatiwa na Wizara ya TAMISEMI naye imefungua ajira zaidi ya milioni 2,473. Kwa hiyo kumbe basi tukifungua hizi fursa za kilimo.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Ishmael Joram Hongoli, nakushukuru sana kwa mchango wako.